Hata sijui nianzie wapi, lakini kwa kweli kiitifaki kila mmoja wetu naamini anajua yuko hapa kwa heshima, kwa nguvu, kwa uweza, kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nianze kwa kumshukuru yeye aliyotuwezesha kila mmoja wetu kuiona leo, lakini zaidi mno kufika hapa kushiriki nasi katika usiku huu, kama alivyosema mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, usiku wa afya ya akili. Hebu tuupigie makofi usiku huu. Zaidi sana niwashukuruni nyote kwa kuamua kutoa muda wenu, na kwa namna pekee nishukuru sana mgeni rasmi kwa kuona umuhimu wa kushiriki nasi, lakini alikuwa na adha kubwa, inaitwa adha, alikuwa na hamu, ni make kilugha hiki, make kusema adha tena inakuwa mtihani. Alikuwa na hamu kubwa ya kushiriki nasi leo, na bado akasema siwezi kuwaacha peke yenu, pamoja na majukumu ya kitaifa makubwa aliyokuwa nayo, akasema haiwezekani, hata kama nimeshindwa kufika mwenyewe, lazima niwepo mimi kwa niaba yangu, nimtume mtu. Ametupa heshima kubwa sana ambayo mimi siwezi kuieleza, na kwa heshima hiyo nichukue fursa hii kumshukuru sana DC wetu wa Ilala, kaka yetu na baba wa taifa la Ilala, Mheshimiwa Edward Mpogolo, ambaye alikubali akatii na kushiriki nasi siku. Tunakushukuru sana mheshimiwa na karibu sana. Lakini zaidi sana ndugu zangu, nitakuwa ni mtovu wa shukrani kama sitamshukuru mwenyekiti wa taifa wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Sheikh Dr. Alhad Mussa, ambaye kwa kweli sina maneno ya kutosheleza, lakini niseme hakika afya yake ya akili iko vizuri, inasiha tumpigie makofi, kwa sababu tulipokutana nikamshirikisha jambo hili, akasema sisi Maridhiano na Amani, hiyo jumuiya, hili jambo hatuwezi kulifumbia macho wala kusubiri hata dakika moja. Dr. Mayrose, tutashiriki na wewe. Nataka kuambia shughuli mnayoiona hapa, samahani semina inafuata, hata haya ni mambo ya afya ya akili. Shughuli mnayoiona hapa imeandaliwa chini ya wiki mbili. Maana kwanza hilo mjue. Shughuli mnayoiona usiku wa leo imeandaliwa chini ya wiki mbili. Ilikuwa siku ya Jumanne wiki iliyopita, nilikutana na mwenyekiti huyu shehe wetu Dr. Alhad Mussa na kumshirikisha hali halisi ya jambo hili, namna watu ambavyo wana badala ya kuishi wanaishiishi. Maki jamani, tumeomba tuishi. Alinielewa, akapokea, akasema sisi ndio kazi yetu wana Maridhiano na Amani Tanzania. Naomba kwanza tuwapigie wote wanajumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kwa niaba ya mwenyekiti wao. Nimeweza kushangaa namna ilivyofana. Lakini kwa nini limefana hivi? Ndugu zangu, kwa sababu ya nguvu ya afya bora ya akili. Maana kawaida wanadamu tunapotaka kufanya mambo yetu, badala ya kuangalia ninataka kufanya nini, tofauti tofauti, ila hiyo ni mada yenyewe. Labda niseme hivi, mada yetu ya leo inasema tunaongelea kuhusu afya ya akili kinga. Sisi wote ni watu wazima humu ndani, tunaelewa mambo haya kwamba mwili usio na stamina, ukipata gonjwa dogo tu kinatokea nini ndugu zangu? Unaweza ukakaa ICU pale. Ilikuwa ni la kumeza tu dawa, ukaamka ukaenda kazini, unakwenda ICU. Lakini kwa sababu ya stamina ya mwili, mtu anatumia dawa na anaendelea na kazi. Mambo hayo si mnayajua jamani?
Hivi najua naongea na watu wenye afya bora ya akili, kwa sababu kama unasemeshwa unakaa kimya, maana yake inaonyesha kidogo. Tujipigie makofi. Leo jamani, tusameheane hapa. Najua kuna viongozi wangu wakubwa, kuna watu wenye heshima kubwa, lakini kwa swala la afya ya akili sisi wote ni kitu kimoja. Kwa nini sisi ni kitu kimoja, ndugu zangu? Sisi wote humu ndani ni kitu kimoja kwa sababu sisi wote ni wanadamu wenye utu. Kwa nini sisi ni wanadamu wenye utu? Humu ndani kuna mtu anapenda kudharauliwa hata kidogo? Hata kidogo tu anyoshe mkono. Yupo? Kwa sababu ya utu wa mtu. Utu wa mtu ni kitu. Ni kitu kipi? Mlishajiuliza? Kitu ni akili, ndugu zangu. Utofauti wa mwanadamu na mnyama ni akili. Lakini akili za aina gani? Akili bora au bora akili? Akili bora, eh? Watu wana afya bora ya akili. Hebu mjipigie makofi kwanza. Hatuwezi kuwa na afya bora ya akili kama sisi ni watu ambao tuna mambo yasiyo na tija. Ndugu zangu, naongelea kuhusu mada ya afya ya akili kinga. Hatuwezi kuwa na stamina ya akili kama sisi tuna mambo ndani yetu ambayo hayana tija. Mambo yasiyo na tija ni yale ambayo yanakufanya unyong'onyee, upate magonjwa, yanakufanya ukose furaha, yanakufanya uhuzunike, yanakufanya ukose raha, yanakufanya utengane na mwenzako, yanakufanya umuone mwenzako mtu wa ajabu, yanakufanya umuone mwenzako kama labda anakuudhiudhi hivi hata kama hajakuudhi. Hayo ndio mambo yasiyokupa tija wewe. Ukiwa na mambo hayo unapunguza siha ya akili yako. Tuko pamoja? Natafuta maneno mepesi mepesi ya kawaida. Ukiwa na mambo hayo, hayo hayana tija. Hivi mtu alionuna amemnunia mtu huwa anavutia kwa kumwangalia, ndugu zangu? Tujibu jamani, mbona sisi wote ni watu wenye utu? Ndio. Wewe unamchukia mwenzako. Jamani, samani nimesema humu wote ni kitu kimoja. Tunajua kuna viongozi wetu wakubwa, tunawaheshimu sana, lakini katika mada yetu ya leo naomba sana tujue kwenye akili wanadamu wote sisi ni kitu kimoja. Kwa hiyo sasa naomba vyeo kidogo.
Na mimi naomba niingilie kati hapo hapo. Tumesema sisi wote ni kitu. Naomba basi wale wahudumu wangu fasta wanisaidie kubeba podium hii ili tuweze kupata picha ya pale. Sisi wote ni kitu. Ehe, tumeambiwa tunapokuwa tunaongea 1, 2, 3.
Jamani, zote hizo ni katika afya ya akili, inatakiwa uwe na ustahimilivu.
Ehe.
Mtu mwenye afya ya akili ana sifa ya kuwa mvumilivu. Kinga. Maana kuna watu wameisikia hiyo mada wakawa wanajiuliza afya ya akili kinga. Ndio nikasema kwa maneno mepesi au ya kawaida kabisa, kuwa na stamina katika akili yangu yako. Stamina. Stamina itakao kusaidia wewe unapokutana na mambo yale magumu magumu yale. Uko zako hapa umekaa zako, mtu anakuja anasema, he, ili nalo hebu lione kwanza lilivyovaa mbele ya watu. Utajisikiaje? Vibaya sana. Vibaya sana. Sasa mtu anajisikia vibaya, alafu kumbe yule mtu alivyokuwa anamwambia hivyo, kumbe alikuwa wanasema nini ile? Wengine wanasema amefanya nini? Unajua mambo ya afya ya akili yana mambo mengi. Mwingine amekunywa mambo fulani. Sasa akishapata yale mambo fulani yale yanavuruga nini? Sasa ukijua hivyo, wewe amekwambia bwana ili nalo nini, alafu na wewe ukanuna. Na yeye kumbe tayari alishavurugwa akili, na wewe unakubali kuvurugwa. Ina maana umeruhusu akili yako wewe kuilisha makapi.
Chakula kisicho na tija. Ukilisha akili yako chakula kisicho na tija, utapata madhara hasi yasiyo na tija. Kwa hiyo tunaambiwa ili akili yako iweze kuwa na tija, lazima uchukue mambo yatakayokupa faida, yatakayokupa furaha. Maisha ndugu zangu ni kufurahi. Hivi watu wakiwa kwenye sherehe, si ndio wanasema haya ndio maisha?
Naam.
Hivi mtu akiwa kwenye shida na dhiki na magonjwa, tulishasikia tunasema haya ndio maisha?
Hapana.
Haiwezekani. Tunaanza kuwaza kufa kufa, au sio? Hivi mtu akiwa kwenye raha na furaha, kuna vinywaji hapo, chakula kila aina nini, watu wanafurahi, wanacheza, wanacheka, wanasema cheers, haya ndio maisha. Kwa sababu maana ya maisha ni kufurahi. Sasa ukiona wewe unakaa ni huzuni nyingi, na huzuni hizo huwa zina mambo ambayo yamesababishwa nazo, si ndio jamani? Yale mambo hutakiwi kukua nayo wewe, ili kusaidia kuondokana na yale mambo. Unapokutana na mambo hayo ni mengi sana nikianza kuyataja, lakini mnafahamu yanayotieni huzuni au yanatupa huzuni, yanatupa karaha, yanatufanya tusifurahie nini maisha. Mambo hayo namna gani unayaepuka? Kwa sababu ukiyachukua wewe, maana yake unakula makapi. Akili yako unailisha chakula kisicho na tija ambacho hakikupi siha wewe. Hivi kuna mtu anapenda kuonekana na kwashako? Sasa ukimchukia mtu, wewe ni kama umekula mavitu yanayokupa kwashako mwenzako.
Asa, imeenda hiyo.
Ehe.
Hiyo imeenda.
Ndio maana yake. Kwa hiyo tunapenda tuondokane na chuki, tukijua kwamba hivi mimi nikimchukia mwenzangu, tena wakati mwingine mtu akapita tu pale, yani huyu Fatma mimi ninamchukia mimi Fatma, unajua namchukia mimi, yani hata sijui niseme nini.
Upo hapo.
Kwanza Fatma mwenyewe kajipitia zake, hata habari kama unamchukia hana.
Ndio hapo sasa.
Sasa mimi ninayekuchukia Fatma, hivi nani anaumia? Fatma aliyopita au mimi niliyosema namchukia Fatma?
Wewe.
Sasa na ninamchukia leo asubuhi kapita pale, kesho tena nikimwona naendelea na ile chuki, nikilala mwaka kesho kutwa ninayo chuki. Nani anadhoofika?
Anazofika anayechukia.
Sasa tunarudi, kuna watu hawajui kama una changamoto ya afya ya akili. Kwa kufanya hivyo, ndugu yangu, afya yako ya akili iko matatani. Sasa nani anapenda onekane anakwashakoo? Maanake nimesema hizo ni dalili za kufanywa wewe unakwashakoo ya akili. Tuepukane. Unaifanya akili yako ikose stamina. Ndugu zangu, kitaalamu hakuna jambo ambalo linaondoa nguvu ya mwanadamu kama chuki. Chuki inaondoa nguvu, ndugu zangu.
Afya makorokoro.
Na waulizeni, hivi ukiwa na chuki ya kutosha chakula kinashuka?
Akishuki.
Aya, nani anapata hasara?
Wewe hapo.
Hivi mwili unajengwa na hewa?
Hapana.
Ehe. Lakini ndugu zangu haitoshi. Ukiwa na chuki ndani yako, kama una maradhi fulani, unatumia dawa fulani, umepewa na daktari mtaalamu kabisa, dawa nzuri kweli kweli, lakini imegundulika kwamba mtu mwenye chuki ndani yake anapokuwa na maradhi fulani, anapotumia dawa, dawa zinachukua muda mrefu kufanya kazi. Kuna watu ili tumethibitisha, na nyinyi mfuatilie tu kwa kawaida kabisa. Unaweza ukakaa una maradhi yako, ukatumia dawa, ukapewa dawa kila aina, wanakuambia hii dawa ndio hii, ukitumia tu siku tatu utapata tofauti. Unashangaa siku ya tatu tena unasikia unazidiwa kwanza, siku ya nne kabisa, hizi dawa kumbe mimi hazinifai. Unaondoka au feki za Kichina nini, unaondoka unachukua nyingine, unafanya nini, lakini utamaliza madaktari wote bingwa, utamaliza hospitali zote nzuri zinazoaminika, lakini bado ugonjwa wako, yale maradhi hayajakutoka.
Hujui kwa nini mpaka unasema au ndo mkono wa mtu. Unaenda kwa mikono ya watu uko nako hakuna kitu, hauponi. Kumbe tatizo ni yale mambo ama chuki fulani ambayo inakusumbua ndani yako. Na wakati mwingine tunajichukia wenyewe. Basi tujipendi, unahisisi tu ile mambo yasiyo na tija. Nimesema ukiona mambo yale hasi yale, nikisema hasi tuko pamoja jamani. Lugha nyingine wanasema negative, yani ukiwa negative negative, ya ile ni sumu ndani yako mwenyewe. Ili uwe na kinga, pata mambo yenye nimesema yanakupa siha, yanayotia siha akili yako. Akili yako ikiwa na siha, hata kama una malaria, ukitumia dawa kwanza kazini watakuona kama vile wala una malaria, kwa sababu ya akili yako ina siha. Mtu mwenye akili yenye siha ana furaha wakati wote. Kwa sisi kina mama wa kutengeneza tengeneza mambo yetu, maana kina mama maua Unapofanya mambo yake yale, yani ili uwe uvutie, sivyo? Kama una chuki zako huvutii mwenzangu. Makeup itakaa vipi jamani? Na wewe ndani umebeba mambo yasiyo na tija. Kwa hiyo ndugu zangu, kitaalamu, kwa sababu mada hii ina mambo mengi sana, lakini kwa ufupi sana ndugu zangu, tusibebe mambo yasiyotupa faida sisi. Mambo yote mabaya yanatupa sisi hasara zaidi. Na kwa hiyo ili tuwe na akili yenye stamina ama tuwe na afya ya akili kinga hiyo ndio sema, tuhakikishe tunasimamia yale mambo mazuri ya kuleta amani. Wanakuambia imani huzaa imani, lakini na amani pia huzaa amani. Ndio maana mnaambiwa katika taaluma yetu sisi sasa ambayo tunawashirikisheni, katika dunia ya leo hii hakuna gonjwa hatari sana, hakuna gonjwa linaloenea kwa kasi mno dunia ya leo kama chuki. Kuna watu hawajui hata kama chuki ni gonjwa. Ndugu zangu, kuna magonjwa na maradhi. Sio kila gonjwa ni maradhi, lakini maradhi yote ni magonjwa. Ugonjwa maana yake ni udhaifu wa mwanadamu katika maeneo mbalimbali. Udhaifu, jambo linalokukosesha furaha, jambo linalokufanya ufedheheke, jambo linalokufanya usiwe sawa sawa. Hali hiyo ni ugonjwa. Kwa hiyo nakwambia kuna magonjwa na maradhi. Maradhi yanasababisha udhaifu. Ndio maana nikasema sio magonjwa yote ni maradhi, lakini maradhi yote ni magonjwa. Kwa sababu unapokuwa na maradhi unakuwa una udhaifu, unakuwa mdhaifu. Nikisema hivyo mnanielewa jamani, sivyo?
Dr. Mayrose, muda.
Kwa sababu ya muda Sawa, naamini tumeelewana. Kwa hiyo ili tuwe na afya ya akili kinga, yani tuwe na kinga ya afya ya akili, tunahitaji kuwa na mambo yenye tija, kuwa na upendo. Siku hizi namalizia kwa kusema siku hizi imekuwa fashion, mambo mengi yasiyo ya kawaida tumeyafanya kuwa ya kawaida. Hivi hatusemi umoja ni nguvu sisi na utengano? Sasa jamani, mbona siku hizi tunaona sifa kutengana? Tena mtu anasema hivi mimi tena siku nyingi shamwacha mimi. Kwanza unanionaje? Sifa hiyo, kwa sababu unajivunia udhaifu. Mtu kakukosea leo unalo tu, unalo tu. Kuna malaika duniani? Wewe huwa ukosei. Kwa hiyo ndugu zangu, nimesema ukimwona mtu anashindwa kusamehe mtu na kuacha jambo lake baya, huyo naye ana changamoto ya afya ya akili. Na hiyo inaashiria kwenye kwashakoo ya akili. Tuogope, kwa sababu tunaingia sisi katika shida.
Ya afya zetu, na afya hizo, afya ya akili na athiri hata uchumi wetu. Nimekwambia ukiwa umevurugwa utaweza kufanya kazi yako vizuri? Usipofanya kazi utapata wapi pesa? Kama hujafukuzwa kazi, bosi wako atakufukuza, maana kwanza unaharibu kazi. Anakuja kwako umenuna. Jamani, kwa sababu ya muda ninaangaliwa sana hapa na MC. Lakini nitaka kusema kwamba
Afya ya akili yangu inanionyesha umeshanizidia kama dakika 3 hivi.
ndugu zangu, mada imeeleweka. Ila nasisitiza hakuna gonjwa hatari sana linaloenea kwa kasi sana katika dunia ya leo kama chuki. Chuki ni ugonjwa hatari sana. Tuogope chuki kama ukoma wanasema. Na tutakuwa na wasaa na fursa ya maswali, nafikiri wakati huo tutaongea zaidi. Niwashukuruni sana sana, lakini kila mmoja wenu hakikishe anaangalia akili yake iwe nasiha, kwa sababu kama tulivyo na wajibu wa kuangalia miili yetu, ndivyo tulivyo na wajibu wa kuangalia akili zetu.
Akili zetu.
Mungu awabariki sana.
Asante sana.